Tuko hapa leo katika ofisi za Bodi ya Utalii. Tuko hapa na mrembo Miss Nina ambaye pia anashika taji la Miss Journalism World. Amekuwa hapa nchini kwa muda wa wiki 2 na katika hicho kipindi sisi kama Bodi ya Utalii tuliweza kumpa title ya Miss, I mean, kumpa title ya kuwa mmoja wa wawakilishi wa Bodi ya Utalii. Katika kipindi ambacho yuko hapa nchini, Bodi ya Utalii kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tuliweza kufanikisha ziara ya Nina kwenda katika vivutio mbalimbali ili aweze kujionea na kuona vivutio ambavyo tunavyo. Tunaamini kwamba kwa kutembelea hivyo vivutio, Nina atakaporudi huko kwake Ukraine, lakini pia atakapotembelea nchi nyingine, atakuwa balozi mzuri sana wa Bodi ya Utalii, lakini Tanzania kwa ujumla, kwa maana kwamba atakuwa anawaelezea watu jinsi gani alivyofurahishwa na vivutio vya Tanzania, lakini pia ukarimu wa Tanzania. Na amenieleza kwamba aliweza pia kupata fursa ya kwenda mpaka bungeni Dodoma, na ambapo alipokelewa na waheshimiwa wabunge kwa kishindo, na iliweza kumfanya akajiona kwamba amethaminiwa sana na Watanzania na yuko tayari kushirikiana na Bodi ya Utalii katika kuhakikisha kwamba utalii wa Tanzania unajulikana kote duniani. Tunategemea kwamba tutafanya makubwa sana kwa kushirikiana naye.
For these 2 weeks I saw not all country, but big part of this country, really. So I saw many national parks, 3 national parks. It's enough for Tarangire I saw before in December.
Which ones?
This time I saw Ngorongoro and Serengeti.
Serengeti.
Yes, and It's yes, and then today you come from Zanzibar.
And then you went to Zanzibar.
You understand?
How would you describe Tanzania in one word? How would you describe it?
Amazing.
Amazing.
Yeah. Amazing. For me, it's a really amazing country. When I saw Serengeti, we discussed with our team. We was very happy. All we were very happy, and really, guys, it's another country. No, it's not. It's no Tanzania. It's another country named Serengeti. Yeah, and for me it was very interesting, very. And I spent 2 days in Serengeti, and after that I have full emotion.